Kufa kama hujaenda.
Jakababa naona ni mimi
Ukiangalia watu wote, watu wamesoma. Ukiangalia pande hii, watu wametoka mbali. Na ukiangalia hawa vijana ndio wana support Ruto. Mimi sijawahi sikia hata Ruto akisema siku moja ana support hawa vijana. Ndugu yangu, mbona unapigania Raila na Raila hakupiganii? Wacha tu niseme tu kweli. Saa hii yako kwa government. Siku gani amesema hawa vijana wapewe hata kazi?
Sangwenya eh.
Hawa vijana walienda maandamano kwa doctor. Hawa vijana walienda maandamano wakibeba sufuria. Tukipigania baba Raila Amolo Odinga, akipata akumbuke hao watu. Hata kurudisha tu mkono na mtu mmoja hapa bunge la Jacaranda hakuna.
Hata
Mtu wa Jacaranda bado anakuja tena anasema uko kwa serikali, serikali ya nani?
Una ID.
Uko kwa serikali ya nani? I want to know serikali ya nani?
Una ID. Nana ID.
Mbona hata sisi vile tuko hapa tutoe mtu mmoja aende simame rais. Hata kama anaanguka tumesimamisha mtu.
We toka, we simama.
Niko ready kama wanaweza kunipea support, nisimame.
Hapo na point bwana.
Mungu nice.
Kwani shida yetu ni nini? Hao watu umetokea dokta. Kwa hao watu hakuna mtu ako na 50 years hapa.
Shida.
Mtu ako na 50 years ana support mtu ako na 70 years.
80.
Hata saa hii ukirudi kwa boma yenu unasikia kama mama yake anasemanga, mtoto yangu chakula ni kidogo lakini we kula tu. Sababu gani mama yake anasema kula tu? Na yeye anakanja, it means yeye ameshaona mingi kuliko wewe. Hao watu wameshaona mingi kuliko sisi. Mbona watu wachie sisi pia tukule? Spika, wewe hutaki kukula.
Omarakanyo umesema ukweli bwana.
Spika, tuseme tu kweli, wewe ndio unauzanga Ruto hapa. Hutaki kukula.
Ona tumbo pinji ya tomu yake.
Hata huyu Ken Prime Minister anataka kukula.
Lakini sijasoma.
Lakini kwani Sudi umesoma kuliko Sudi? Sudi hajui kuspell the word, Mr.
Sijasoma.
Speaker. Ken anajua kuspell the word concocted condedo. Lakini Sudi hawezi spell the word concocted condedo.
Kama we nimekushinda.
Ken anasema mimi najua kuspell the word concocted condedo. Unaona?
Eh.
Lakini Ken anajua because Ken ni a guy from Siaya, anatoka game na masomo zote ilitoka game.
Game.
Mbona Ken anaweza sema jui?
Adwen Kodhek. Adwen Kodhek.
Ken nataka kusimama MCA. Wacha kukuja kusapota watu wanatusahau.
Utapata.
Raila akiniambia.
Omera.
Nani Inisera.
Raila akiniambia tutasimama.
Nikimalizia Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia. Nasema hivi, siku ya judgment itakuja. Na siku ya judgment imeandikwa kwa Biblia.
Judgment ndio.
Na siku ya judgment ya Ruto inakuja. Ndugu yangu, ukizoea kusema kumi bila break, si kwa ubaya, mtu aseme ati nadharau watu wetu. Mimi napenda watu wetu kutoka Luland sana.
Sana.
Hiyo ndiye kabila yangu na hapo ndiye nitapelekwa. Lakini wamezoea kuweka mtu kwa mamlaka na mdomo, lakini vitendo hakuna.
Ya. Ngiziki.
Hapa ndani ndio watu hawana ID. Hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Na majority ni watu wetu. Waende wachukue ID, warudi waseme Ruto 10 bila break.
Kura ya Ruto
Kuliko kusema Ruto 10 bila break na mdomo.
Hawana ID.
Kitu moja wanasemanga ati Kenya hakuna kupiga kura. Kwani masaa Raila Amolo Odinga alisimama, tulikuwa napiga kura, tulikuwa napiga.
Tulikuwa tunapea na tu kuwa na Jose Camargo.
Ndiye nataka kumwambia watu, kuna wengine walizaliwa na wakaletwa kwa dunia kuweka kiongozi. Tuoto waliweka Kibaki. Raila hakuwa na option. Hiyo ndio the reason alisupport Kibaki. Angeenda kwa Uhuru bado alikuwa Mkikuyu. Kweli ama si kweli?
Ilikuwa
2007 waliweka, walifanya viraka mpaka Kibaki akakwama. Unasikia? 2017 walifanya nini?
Viraka.
Waliweka. 2012 walifanya nini? Waliweka. 2013 waliweka Uhuru, wakaweka Uhuru, wakaweka Ruto. Sasa we ni nani? We unapinga watu wanawekanga watu. We kura yako na huyu ndugu yangu. We kura yako hujawahi chagua president ndugu yangu.
Malizia.
Vile uko hivi unasikia vizuri lakini hujawahi chagua nini?
President.
Hata ulipigia Ruto.
Namba 2 nani? Namba 2 bwana.
Ulipigia Ruto.
Wadhi namba 3.
Raila hajawahi kuwa president ya Kenya.
Namba 2.